Nakwambia nimeshachoka, fanya uondoke, mimi nimeshachoka. Siwezi nikakaa na mwanaume mwenye kibamia na kununulia chupa ya pweza na kupakia mkongo. Mwanaume gani wewe?
Sasa mimi niende wapi sasa?
Unifikisha hata kunako. Yaani mimi nataka kwanza mwanaume ananifikisha kunako, sawa? Una kibamia, nikifanya kimetoka.
Sasa usiongee kwa nguvu, watu wananisikia, watu.
Nikihema kimetoka. Hata kama watu wanakusikia nimeshakuchoka mwanaume na kibamia chako. Kwanza najuta.
Hata mdomo basi.
Wewe mwanamke nyakanga wako nani mamkubwa? Wewe umefundwa umekaa mkoleni mamkubwa, wewe ujikwai. Eti kibamia, nyinyi ndio mnasababisha bamia, bilinganya, nyanya chungu, vitu vinaanza kupanda bei gengeni. Wewe ujikwai.
Manina walai, kaniazilisha kweli mtaa mzima utayari washajua kama mimi nipo hivi.
Sasa wewe mamkubwa, mtoto 2000, katoto ka 2000 ndio maana kanasema maswala ya vibamia.
Ka 2000. Umeelewa eh?
Kashazoea maswala ya tango, maswala mguu wa mtoto.
Ye mwenyewe nikipiga hapo nasikia pa.
Maji.
Mbona sitangazi?
Jamani, Lazizi, mimi napenda vibamia.
Manina walai. Ah, mashallah. Vizuri vinaongeza uzoto kwenye miguu.
Kabisa, wao ujikwai. Sogea kwa huku basi.
Huku eh.
Kwangu hata sio mbali. Nini sasa?
Sasa vipi?
Hapana mme wangu, mimi nilikuwa nakutania tu.
Unanitania kwenye kibamia?
Hizo ni twende ndani, achana naye.
Unaenda kwake unakuja kwangu?
Mbona mnanichanganya?
Niache mpenzi wangu, tulikuwa tunataniana.
Njoo kwangu.
Sio wenzetu tuna mahaba.
Mimi napenda
Ala, njoo kwangu.
Aka, haya ni mahaba
vibamia.
Unachotaka nitakupa.
yetu tu.
Nitakupa.
Ah, mashallah.
Tulikuwa tunataniana tu, ni mapozi shoga yangu, ni mapozi upo.
Njoo. Mashallah.
Hapo mko mnapima wapi imani? Tunapenda wanaume zetu mpaka tunapenda tena. Wewe ujikwai, ningepita naye ka upepo huyo. Ha, twende huko huko. Mwanaume unataka haya.
Ndo ansukumiza hivyo.
Wewe unasemaje? Unatakaje? Unazijua kabisa akili zangu mamkubwa. Wewe ujikwai.
Hey, vipi? Njoo taratibu. Mtoto wa kike punguza tu utie mchele utavitoa bokoboko. Huyu mumeo shida nini?
We!
Shikamoo mama.
Kuanzia leo ni ex mama mkwe wako mamkubwa. Wewe ujikwai, mama yako kakuzaa huyu wewe.
Nimeoa mke, nimeoa maspika.
We mtoto shika adabu yako we. We shika adabu yako we, mimi mama yako.
Hata kama
Alafu huyu mkwe wangu,
ngoja nikwambie vilivyonisibu. Yaani ngoja niulize mimi ndo nimemleta kwetu.
baba mkwe kuna shida gani? We mbona unakuona kelele kama mkojo wa asubuhi?
Kwani huyu kwao? Mama nimepata.
Sasa si usubiri kwanza
Una kelele utafikiri mkojo wa alfajiri, nini shida? Wewe unawatemu mimi mamako, njoo taratibu.
aniulize mie.
Shukuru mama yangu, maana ningekuonyesha upande wangu wa pili.
Haya sema shida.
Tulia niseme huyu bwana nimemchoka. Mwanaume havisimami vyovyote, hakuna chochote kinachosimama. Yani huko nimejaribu mashine za aina zote, nimejaribu kubusi huko. Mama nimempa juisi mchuzi wa pweza, sijui matakataka.
Sasa hivi unanzalilisha.
Wewe unashindwa kuvumilia.
Wanzalilisha pokweni, wanzalilisha hizo siri za ndani.
Mwanangu, mwanangu, we mwanangu, dunia hadaa, ulimwengu shujaa wewe.
Mimi nishachoka, mimi nataka talaka yangu ukishindwa mamko.
Talaka mimi ndo ninasema kama mamako nilokuzaa. Unanisikiliza mtoto wewe?
Sasa kabla mama.
Talaka hakuna kupewa, nenda kwa mumeo kavumilie. Wewe mbona unakuwa huna haya wewe?
Saa mama huyu
Unamdhalilisha mbele ya mkwe wangu maana yake kitu gani?
kaja kuniaziri.
Mtoto sio surudia wewe.
Huyu kaja kuniaziri.
Baba mkwe, baba mkwe.
Ndio.
Nenda mkwe wangu nakutaka radhi.
Sawa na kusikiliza, lakini sasa na mimi nina jambo.
Nendeni mkayamalize.
Jambo gani? Jambo gani? Una jambo una jambo. Wewe ujikwai.
Wewe umekuja kuniazilisha hapa.
Kwa hiyo unatakaje?
Umekuja kunizalilisha. Wewe toka nimekoa mbona na maziwa amelala?
To.
Sasa kuja kustakia mie.
Haya baba, basi baba, nendeni baba mkayamalize. Mwanangu.
Aseme lingine.
Nimemaliza.
Baba basi.
Twende tukamaliza ngoma.
Haya, kama umemaliza.
Nenda Habiba, nendeni mkamalize.
Au niseme lingine.
Haya yameisha, yameisha.
Baba mkwe na wewe nini?
Utakuja kusema nayo tia isugu mwisho wa siku.
Mtoto wa kazi ngoma sakafu.
Utamaliza mizizi tin, tin, tin. Waganga na waganguzi kana simu na ilizi. Ai, kwake upati nafasi, mimi ndiye yake pumzi. Lazizi
Sasa wewe umeanza lini kuosha vyombo? Acha. Acha kuosha vyombo. Hizi ni kazi zetu sisi wanaume.
nakupokea.
Sisi ndo kazi zetu sisi wanaume. Unakaa hapa unaosha vyombo vipi mwanamke haja kuteseka?
Kimekukuta kipi leo mme wangu?
Yaani wewe shughuli yako ni moja tu.
Ile tu ya kunyumbulika.
Ile moja. Kumbe ushaelewa sasa.
Utapika leo?
Leo mimi nakupikia, ukitaka kuoga mimi nakuogesha.
Jamani, mbona sijawahi kuona haya maaba haya maaba ndindindi. Sijawahi kuyaona mamkubwa. Wewe ujikwai.
Kumbe hujanistukia bado wewe.
Nishakustukia muda mrefu.
Umenistukia kumbe.
Ila sio sana.
Basi enjoy basi, leo mimi nakuosha vyombo, ukitaka kupika na kupikia.
Nataka kusuguliwa na kucha leo.
Hadi gaga mimi nitakusugua leo.
Sasa hapo jua unanichanganya, najiuliza zile dawa zangu zinafanya kazi ama kuna kingine?
Mwezi wa 12 huu mke wangu.
Ha? Maswala ya kuvunja kikoba.
Umenistukia kumbe.
Kumbe ukienda kuvunja kikoba wanaume unawageuza kuwa kama ndondocha.
Sasa hivi nishajua, kwa hiyo ndo unaosha vyombo.
Hilo ndo limbwata lenyewe hilo mke wangu, so viuno tu kitandani mpaka kwenye vikoba.
Mimi nikajua mganga wangu kafanya kazi, kumbe kuvunja kikoba.
Mganga wako wenyewe unampa hela ndogo hivyo atafanyaje kazi?
Osha vyombo. Baadaye nataka usafishe ndani, upige deki mkubwa mpaka upige deki tena, wewe ujikwae.
Sasa kanle tena zile chupi zako nizifue kabisa.
Unataka na zile chupi? Yaani leo najisikia kukalia kufanyia vyovyote.
Nizifue.
Sijui unibebe.
Vyovyote vile wewe fanya. Unataka nikubebe? Ah, basi twende nikupeleke ndani.
Jamani, vikoba hivi.
Nikupe nini tena mke wangu?
Nataka roho yako.
Mimi ndo nakupenda kabisa, nipo tayari hata kwenda kutoa ushuhuda.
Kweli.
Haki ya Mungu tena jinsi ninavyokupenda nipo tayari kwenda kwa Mamposa kutoa ushuhuda.
Jamani, kweli hapo mume nimepata. Sasa nakwambia nina marafiki zangu, nitawaambia bwana nimeshapata. Bwana ananiambia upate bwana wa maana.
I say.
Bwana nishapata. Yaani hapa kilichobakia.
Umepata. Yaani hapa kilichobakia wewe kupata Bwana Yesu tu, lakini mie tayari ushanipata. Ehe, mimi niko tayari kuuza nyumba.
Bebe, bebe, bebe. Hapa ndo kazini. Eh? Naleko boja, hena haha milimo.
Mke wangu, mimi nipo kwenye mihangaiko yangu, mteja nataka niende naye kule nikamwone.
Wewe usinichezee akili yangu. Sijui unanielewa? Hapa ndo kazini nakuuliza. Eh? Wewe. Wewe unajua kama huyu mume wa mtu au hujui? Huyu ni mume wangu mimi, halafu amenitanganya eti linaenda kazini. Hapa ndo kazini sasa. Nakuuliza hapa, usitake kukimbia, sogea hapa wewe. Mwangalie vile. Na wewe ondoka.
Kumekucha, kumekucha.
Mwangalie vile. We, njoo njoo njoo. Njoo hapa. Hebu njoo hapa kwanza. Wewe. Njoo. Sogea hapa. Hebu geuka kwanza. Unatikisa tikisa nyashi, sio? Ndio umekuja kumletea mume wangu nyashi, si ndio? Unatikisa kabisa nyashi. Mume wangu. We, tulia basi. Nyashi nimeliona mume wangu. Ila kama ningekuwa mimi na mimi nina mwanaume, yani tuseme mimi mwanaume, ili nyashi siwezi kuliacha ili nyashi hili. Ndio maana mloso mloso umekuja mpaka hapa unamtafuta huyu. Ina maana yeye kwa kuwa na linyashi. Hem, tingisha kidogo. Mama yangu we nene na famayo nene. Hii babehi. Na hene baba endelea kanangwe. Naondoka utanikuta nyumbani. Sawa?
Sawa, nikitoka kazini nakuja nyumbani.
Utanikuta nyashi sio kwa nyashi hili.
Tuendelee, mke wangu ameniruhusu.
Mama na dada, nimekuja kuwatambulisha huyu ndio mwanaume yule ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa nawaambia kipindi kile kanunulia gari, kanunulia na simu. Ndio huyu mwenyewe nimempenda, mwenyewe kanipenda. Kwa hiyo
Sasa kabla hujamaliza kunitambulisha, sababu tumesimama, viti hakuna hapa. Ungeniambia mapema ningekuja na viti mie seti nzima hapa nikaeka hapa.
Sasa ndio maana nimekuleta kwanza mapema ili uangalie mazingira ya nyumbani kwetu.
Ananuka jua ule mwanaume mwenyewe eti oh, sijui kanunulia gari. Umemnunulia gari wapi? Au useme siri zingine. Wewe ujikwai.
Dada yako ana wivu huyo eh? Anaonekana tu.
Mzoezi ndo shemeji yako mwenyewe.
We koma we. Unakuja kutuletea vitu vya ajabu hivi mama, unaona anachokifanya huyo mdogo wangu, maana ananiaibisha mpaka ananiaibisha tena. Wewe ujikwai.
Kwa mwanaume gani huyu? Yaani mwanaume kaja na taulo. Kesho atakujia na chupi huyu.
Unampendelea atakuja mtupu hapa, atakuja kama alivyozaliwa. Wewe ujikwai.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa ngoja niwaambieni mama na dada, hamtaki naenda, msipotaka naenda. Nimempenda mwenyewe mume wangu, achana nao.
Sikiliza, sikiliza. Hawa sasa hivi waondoke. Ondoka na wewe malaya
Ondoke,
Sisi
mwenzio.
nendeni
tunaondoka na
Nendeni huko.
kabakaneni huko huko.
usije kutuomba msaada kwetu. Nenda mume wangu, achana nao.
Nendeni mkabakane huko. Waangalie vile.
Yaani umenileta hapa mimi nitukane ukweli mimi.
Wewe kwenda we.
Nenda huko.
Basi mume wangu, achana nao, achana nao.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, najinyonga.
Hapana,
Huko.
Kajijonge huko huko mbele ya safari.
Mwangalie vile.
Ana hata au
Mwanaume kifupi kama vya mwisho.
Mfupi baba yako ndo mfupi.
Kikwanda mwanangu. Njoo mwanangu. Taratibu sio kaumia. Au si ufunge ukahangaika nao acha. Hivi mwanangu Kikwanda. Baba wewe unaoa.
Mama, kuoa si taratibu za kujipanga, yaani nikijipanga vizuri mama, nikiwa na kazi nzuri, basi mi naoa mwanao.
Mamako mimi nina shida gani?
Hauna shida yoyote.
Mwanangu midevu inakutoka mpaka unazeeka. Sasa hivi una mvi.
Kuoa mwanangu hutaki. Una shida gani?
Hapana shida yoyote mama, mimi bado tu sijapata ule mwanamke nzuri.
Wanawake wote walioja. Asa kila kukimbiza kitu gani? Wewe Habiba umemfanya nini mwanangu?
Kuliko nimuulize mwanao mimi nimefanya nini?
Kumbe huyu ndio maana kuoa hataki.
Kwa hiyo ndio umenikimbia baby. Huyu mwanao mimi nimekuja kufuata jibu langu, maana nimemtongoza mimi, nimejibebisha bebisha mpaka nimejibebisha tena. Kila nikijiweka mitindo aina yote mwanao anitaki.
Kwanza ujue mimi kama mimi mkwewe.
Sasa mkwe wako mwenyewe lakini mwanao mwenyewe anitaki. Nimechoka hela zake.
Kama ulimpiga mwanangu huko.
Amezidi kunionga ananionga nikimwambia na njoo, unanionga sana nikikwambia nakupenda.
Wewe Kikwanda njoo.
Chochote tukafanya nini utaki?
Wewe kichokufanya umkimbie kitu gani?
Mama huyu hapa atataka kunimalizia uvulana wangu, huyu atataka kunichezea huyu.
Baby. Astaghfirullah jamani, msiba umenikuta.
Masaa 12 yote tunakusubiri wewe mama mkubwa.
Basi masuala ya kibenki hayo sasa wananicheleweshea kule, kila nikienda
Pesa chini.
Yaani hapa tumeshachelewa.
na sina, kumbe
Unajua tena Krismasi iko njiani heka heka. Yaani ndio tumekuja hivi unapotuona.
mwataka hela za kusuka.
Za kupendeza.
Mbona haraka haraka wewe?
Vunja hicho kikoba, watu tuna shughuli zetu, wewe ujikwai.
Tulia kwanza, tunaenda kimstari mstari kisheria sheria. Habiba Wozo.
Mimi hapa nigesha kwangu mapema, nigesha kwangu. Maswala maokoto.
Sasa mbona mara ya mwisho unaonyesha hujatoa chochote? Ulikuwa unampa nani marejesho?
Mimi jamani silikuwa natoa maudugu zangu.
Ndio alikuwa anatoa kila siku.
Tena ulikuwa hata ucheleweshi.
Hii alijamisheku.
Ehe.
Ah, ndo wewe.
Ndio mimi yaani hapa nataka heka heka, si unajua sikukuu hii.
Sasa mbona leo mnanichanganya? Mbona na wewe unaonyesha zilo hapa hamna pia.
Shoga yangu Habiba ile juzi tukuja kuleta hapa pesa.
Tumeleta wote na mkubwa, mimi pesa mimi na wewe, mimi nimeleta na wewe umeleta. Wewe utapeli huyo.
Nani?
Tapeli kabisa huyu.
Msukuma ndo wewe.
Ndio mimi hapa.
Ah, Bangosha.
Lete changu mapema kabisa, usiseme kama mimi sijatoa. Wengine wametoa, mimi nimetoa hapa. Nini mimi?
Majina yenu mimi siyaoni vizuri hapa kama mmelipa.
Wewe.
Kuna aliyetoa hapa.
Huyo hatujui wewe. Mimi naondoka na uko na hela. Mtachonga sana fulani kuharibu jina langu kwa mashoga majirani. Wanipikia majungu. Unalo ila bi mkubwa, utaosha vyombo sana mwenzio bwana namlisha pilau. Wewe ujikwai. Machonga sana fulani, ngoja nikulishe nyama na Azizi. Kula nyama. Unaionaje?
Mume wangu, mume wangu. Sasa ndo naifanya nampenda sana bi mdogo, sio?
Hapana, sasa kwa zamu.
Sasa na wewe sasa nilishe na mimi. Nijifanya nampenda sana huyu mume wetu eh? Mimi mwenyewe nampenda, mimi ndo bi mkubwa.
Mamkubwa ukuelewi.
Sasa wewe sasa.
Yaani wewe unakuona unakuja kisha
Wanaume wewe na wewe ujielewi. Hebu jiangalie, jiangalie hapo kwenye kidevu una nini?
ujielewi wewe mwenyewe.
Kwani tatizo nini jamani?
Tatizo wewe mume wangu umeanza kumpenda sana huyu Habiba Uozo.
Unaona wivu? The one go about yesterday, my love is school today.
I don't know
I may give now to you.
about the revolution.
Baki umeni sasa mwanchanganya kote piga.
Thank you, madam.
Okay, thank you too.